Of course hii ni great news kwa Africa kiujumla, lakini pia most especially kwa East Africa, ambapo taarifa mpya zimeripotiwa kwamba kwa mara ya kwanza tuzo za Grammy kufanyika Afrika nchini Rwanda pale kwa mwaka 2025. Sasa CEO wa Grammy Harvey Mason Jr mwaka jana, yani 2022, alitembelea Rwanda na kufanya mazungumzo na maafisa wa bodi ya maendeleo ya Rwanda, yani RDB, kuhusu ushirikiano katika tasnia ya muziki na baadhi ya sekta za kiburudani Afrika. Hivyo tarajia itakapofika mwaka 2025, ladies and gentlemen, tuzo za Grammy kufanyika Afrika nchini Rwanda. Vipengele vya tuzo za mwaka 2023 vitatangazwa Ijumaa hii ambapo itakuwa ni Novemba 10, na hafla ya ugawaji wa tuzo zitafanyika mwakani, yani Februari 4 pale ukumbi wa Clytop huko Los Angeles nchini Marekani. So sijui unanielewa, so it's a very good news and of course si kwa mara ya kwanza tu Rwanda kufanya maadhimisho ya tuzo hizi kubwa. Tunafahamu mwaka huu pia zimefanyika tuzo za Trace Music Awards of course, ambapo mtu mzima Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, aliondoka na tuzo yake ya The Best East African Artist kwa mwaka huu hapa wa 2023. Sijui unanielewa. Sasa kutokana na hicho sasa Diamond pia kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kule ametabiri tuzo za Grammy kutua TZ na kuwakilisha bendera ya taifa letu kuwa miongoni mwa nchi zenye wasanii walioshinda tuzo hizo za Grammy. Nikukumbushe tu Diamond miongoni mwa wasanii ambao wanatazamwa na kuwania tuzo za Grammy mwaka 2024 kupitia ngoma yake ya Pounds and Dollars featuring Walter Kellerman. Sijui unanielewa. Sasa Diamond Platnumz ametabiri kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akijalia na yeye atakuwa ni moja kati ya msanii ambaye ameweka bendera ya Tanzania pale katika wasanii ambao wameshinda tuzo hizi za Grammy. Nikukumbushe moja kati ya tuzo kubwa na zenye heshima duniani ni tuzo za Grammy of course, ambazo zinakuwaga mara nyingi zinafanyika Marekani and something like that. So they somewhere around kufanyika Africa, so it's a very big thing, lakini si Africa tu, ni upande wetu huu hapa wa East Africa. Una maoni gani kuhusiana na hile? Lakini pia unawashauri nini wasanii kuhusiana na hizi tuzo za Grammy of course ambazo zinakuja kufanyika hivi karibuni 2025? Hapo ni we almost have like 2 years eh? Magoma gani wasanii waachie basi zitakapofanyika Afrika kwa mwaka 2025, basi tuhakikishe na sisi kibongo bongo wasanii wetu kama wawili watatu wanalamba hizo tuzo za Grammy, itakuwa ni kitu kikubwa, au unasemaje? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. By the way, mimi naitwa Zakusha De La Cruz and of course hii ni B Plus Trending, ladies and gentlemen, msahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.